Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imesema inatarajia kuzindua tamasha maalum la kuenzi kifo cha aliyekuwa Rais wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Nyerere. Akizungumza wakati wa kufungua tamasha la Urithi Wetu jijini Mwanza, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla amesema uzinduzi huo utafanyika Machi mwakani.
Kwa hivyo kuwepo kwa furaha katika nchi ni chachu ya kukuza uchumi, ni chachu ya kukuza kiwango cha ubunifu miongoni mwa wananchi. Kuna tamasha hilo la Bichika, lakini pia tumekusudia kuanzisha tamasha la kusherehekea Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere ambalo litakuwa linafanyika kila siku aliyozaliwa. Tutalifanya kwa miaka miwili mfululizo na kilele chake kinatarajiwa kuwa mwaka 2022, mwaka aliozaliwa Mwalimu Nyerere, mwaka ambao kama angekuwa hai basi angetimiza miaka 100. Kwa hiyo tamasha hilo ambalo tunakusudia kulianzisha, pengine kama mikakati yote ikikamilika, tutalizindua siku ya birthday yake Baba wa Taifa mwaka unaofuata mwezi Machi, pengine mnamo tarehe 21. Lengo likiwa ni kumfanyia rebranding Mwalimu Nyerere, ni kulikuza zaidi jina la Mwalimu Nyerere, ni kuunganisha mambo aliyosimamia Mwalimu Nyerere na kizazi cha sasa na kijacho cha watoto na wajukuu zake ambao pengine wamezaliwa Mwalimu Nyerere akiwa ameshatangulia mbele za haki. Tunataka kumkuza Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere anatambulika kwa kutoa mchango mkubwa sana katika nchi za mstari wa mbele, nchi za mapinduzi, frontline state. Alikuwa mwenyekiti wa kamati ile ya OAU wakati huo, na nchi nyingi zikapata ukombozi kutokana na jitihada na uongozi wa Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Lakini ni dunia ya watu wachache sana wanaofahamu mchango huu wa Baba wa Taifa. Lakini kwetu sisi ni fursa kubwa ya kiutalii na kibiashara. Kama tutakuza utalii wa Mwalimu Nyerere na mambo aliyoyasimamia kama Liberation Movement, haya mapambano ya ukombozi barani mwa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, maana yake nchi zote za kusini mwa Afrika watasafiri kuja Tanzania kuona chimbuko la historia yao, chimbuko la ukombozi wa mataifa yao. Na hii itakuwa ni fursa ya ndege yetu ya ATC kuwasafirisha hao marafiki zetu kutoka kusini mwa Afrika kuja Tanzania. Lakini pia tamasha la Bichika litawaleta watu wa nchi ambazo hazina bahari kuja Tanzania, na watatumia shirika la ndege la ATC kwa sababu inakwenda huko Zambia, Zimbabwe na nchi nyingine. Maana yake hizi zote ni jitihada ambazo zitakuza sana sekta ya utalii, lakini pia sekta ya usafirishaji kwa kujihakikishia kuna wateja wa kutosha kwenye shirika letu la ndege la taifa ATCL. Nimerefusha kidogo, hayo yote ni ya kwangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitaka niishie hapa kwamba yupo tayari kukabidhi vyeti na zawadi kwa washindi wote wa mashindano haya, na ninatamka rasmi sasa tamasha la Urithi kulifunga, na kwa maneno haya.
Naye Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka Watanzania kuanza maandalizi ya mbio za Kili Marathon.
Wote mnaopenda michezo, mwezi Machi mwaka huu kutakuwa na Kili Marathon imeizindua jana. Mataifa 59 atakuwa Kilimanjaro kwa ajili ya mbio ndefu. Msikose kujiunga kwenye mbio hizo. Mchakato umeanza sasa wa kuomba kushiriki. Mkifanya kama mlivyofanya mwaka jana, kwa vijana wa Tanzania hawakujitokeza, zawadi zote zinaenda kwa wenzetu. Na safari hii tumehakikisha zawadi ya mshindi inaongezeka maradufu. Ukishinda mbio za Kili Marathon, zawadi ya kwanza shilingi milioni 7. Mimi naomba wewe kijana wa Mwanza ambaye unaweza kukimbia vizuri, ukifukuzwa na mgambo unakimbia kupita pikipiki, nenda kule kachukue milioni 7. Mwanza wewe na wengine wote wanaonisikia, nendeni. Ni aibu zawadi ya kwanza kuwa ni zawadi ya 40, zawadi ya kwanza mpaka 39 nchi jirani.
Alafu nimesimama pale waziri. Sasa safari hii naona wamemuomba mdogo wangu hapa, waziri wa Maliasili na Utalii. Kwa kweli usipojitokeza wingi nitamwambia kajae kule. Kwa sababu unatoa zawadi kwa watu wengine. Sisi tunafanya nini? Sisi tunafanya nini? Bilioni 7 ziko mule mule. Mwanza we.
Wizara yangu vile vile itaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha kwamba tunasaidiana na mkoa wa Mwanza ili kufanya mkoa wa Mwanza uzidi kung'ara na mkoa wa Mwanza ujitokeze kama kitivo cha utalii katika kanda ya Ziwa, na utalii wetu usiwe tu ni utalii wa wanyama, lakini utalii wa utamaduni, utalii wa michezo, utalii wa kuja kuangalia mandhari nzuri ya Mwanza na hasa kuangalia ziwa zuri ambalo sehemu kubwa liko upande wa Tanzania. Na mimi naungana katibu mkuu mwenzetu kuwatakia mashindano mema, tuende kwa salama, tusiumizane, na wote mnaoshindana ni washindi, japo tutakuwa na mmoja atabeba bendera kwa niaba ya wote.
Subscribe MCL Digital.